Pause. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Taifa, Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Bara, ndugu yangu John Heche, Mheshimiwa Katibu Mkuu, waheshimiwa wanachadema, assalamu alaikum. Kwanza na mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia mimi na nyinyi afya njema na tukaweza kufika katika siku hii ya kihistoria ya chama chetu ya kumkaribisha mwenyekiti wetu kuchukua ofisi yake na kuanza kazi rasmi. Naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumpongeze sana sana mwenyekiti wetu jasiri Mheshimiwa Lissu kwa kumpigia makofi mengi. Mimi nina salamu chache tu kutoka Zanzibar kwa wanachadema wote wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chadema ipo salama Zanzibar. Chadema ipo kwenye mikono salama Zanzibar, na Wazanzibari wako tayari kupokea maelekezo yako na maagizo yako, na wewe unafahamu kwamba Wazanzibari sisi hatuandamani kwenye mitandao, tunaandamana barabarani kabisa. Tuko tayari kwa ile no reform no election. Ndugu zangu wanachadema wenzangu na wanahabari, ninaelewa na ninafahamu tuna mazingira magumu kidogo ya kisiasa katika nchi yetu. Udikteta umekuwa mwingi, kutekwa-tekwa kwa watu kumekuwa kwingi, lakini sisi hatuogopi. Tutasonga mbele na tutafanya kazi ambayo wanachama wetu walituamini na wakatukabidhi jukumu hilo. Kwa hiyo tunakwenda kutekeleza kazi hiyo bila woga, bila hofu yoyote. Tunatambua kwamba tumeshaongea na mwenyekiti, tutakuwa na operation maalum Zanzibar, na mwenyekiti kwa kuanzia atakuwa na mikutano mitano baada ya vikao vikuu vya chama kufanyika hivi karibuni. Atakuja Zanzibar na atakuweko huko si chini ya wiki moja kwa operation maalum ya Amka Zanzibar. Mimi leo sio msemaji, nimekuja hapa kutoa salamu za Wazanzibari. Najua tutaendelea kuonana katika mikutano mbalimbali ambayo itafanyika bara na Zanzibar. Niwashukuruni sana wajumbe wa mkutano mkuu kwa kura zenu nyingi mlizonipa, na naamini kwamba kura zenu hamtojutia, mtaona mabadiliko makubwa sana ya chama kule Zanzibar. Nawashukuru sana.
Asante, makofi tena kwa makamu Saidi Mzee. Niwakumbushe tu mwaka 2010 ndiye aliyekuwa.